Mimi kwenye kipindi hichi naweza nikasema nimejifunza vitu vingi sana sana sana, kwa sababu mwanzo wakati nimeumia mimi sikujua kama labda naweza nikachukua muda wote na nini, nikaenda nikapimwa na nini, bwana, jeraha lako moja mbili tatu, na inabidi ufanyiwe kitu hichi ambacho kitakupelekea kukaa kwa muda fulani. Mimi ile hali nilikuwa sitaki kukubaliana nayo kusema kweli. Kaona mbona kuna vitu vyangu vingi naona kama vinafeli na malengo yangu ambayo nimejiwekea kwenye mwaka huu mbona kama yanaenda tofauti. Lakini ninachoshukuru nimepata watu ambao wamekuwa na mimi karibu sana, ambao wanamna ili jambo itapita na nini. Kwa hiyo kwenye kujifunza nimejifunza vitu vingi, haswa nimeona kwamba bado nacheza, nimeumia tu kwa muda fulani, lakini kuna watu ambao tayari naona kwamba hawana tena ule ukaribu, unajua kwamba hawapo tena. Okay, naona hapa sasa hivi bado nacheza na hali imekuwa hivi, na maana nikimaliza mpira na maana hao wote kweli sitokuwa nao hao, lakini wako watu ambao kipindi hichi chote, yani watu ambao wadogo sana, yani wakubwa lakini wadogo, yani hawapo kwenye hawana na yoyote vile yote, wapo tu kama mashabiki na nini. Unakuta mtu tu bwana yupo kwenye maisha fulani, lakini anakutumia hela, unajua bwana, kwa sababu muda mwingine unatufurahisha na kwenye wakati lazima tukusupport, unajua mtu anakutumia hela yake, unajua bwana, hiyo fresh hiyo matunda, unajua. Sasa kuna muda unaona huyu hali yake ngumu, natamani kukataa, kukatani akuelewi, unajua yani anakutumia hivyo hivyo, unajua hamna, wewe chukua tu fresh na da, maana kumbe hao ndo watu ambao tunabidi tuishi nao vizuri. Lakini kuna wale ambao kila siku ulikuwa simu moja, bwana bwana vipi hivi, unajua fresh bwana mechi tatu yani. Lakini sasa hivi wapo kimya.
wako kimya,
Mimi kuna mtu mmoja bwana nishaomba mchana. Tulia zangu eti mtu naumwa, eti mtu ananipigia mimi kizinga rafiki yangu. Na hajawahi kuniambia hata pole hata siku moja. Sio maana nele.
Hao walikuwa hawajui labda.
Wewe kwa kweli unanifuatilia na unanipenda kweli, huoni kwamba huyu mtu toka kipindi fulani simuoni, mbona basi hata nimuulize kwamba bwana mbona sikuoni sasa hivi moja mbili tatu, unajua? Afu from nowhere anatokea huko, bwana vipi sasa mzee? Fresh. Unaendeleaje? Poa bwana. Bwana nisaidie kiasi fulani. Sasa mimi hapa nikishafika hapo nakuwa sina noma. Kwanza nikishakuwa naye sio mtu wangu mimi nakwambia.
Yeah, true, true. Yeah.
Kaambia kusemaje babu? Kwa hiyo ndio hivyo na mimi anakaribu kausha, unajua? Sio mmoja, wengi. Yaani mimi nikishaona kabisa sio mtu wangu mimi sihofie kukwambia kwa sababu hauna faida tena na mimi. Lakini watu wa hivyo wako wengi. Sio watu wa nje tu. Hivyo vitu mpaka kwenye familia vipo.
Kweli.
Umeona mpaka kwenye familia vipo na unajifunza unaona okay. Kwa hiyo mpaka kuna siku nikaa namwambia mama, kaambia hiki kitu hiki inawezekana Mungu tu amenipitisha kwenye wakati huu kwa sababu ya kunifundisha kwamba kuna watu inabidi uishi nao hivi, kuna watu inabidi uishi nao hivi. Mama yeye mwenyewe anasemaga na mimi sasa hivi ndo nimejifunza kupitia hili jambo lako. Kuna watu wangu mimi wa karibu wapo kabisa, marafiki zangu ambao hawezi hata kuuliza bwana mtoto vipi, hawaulizi. Najua eh? Lakini hao hao ndo walikuwa mwanzo, sasa kelele nyingi. Kwa hiyo imenifunza vitu vingi sana, nimejifunza na mpaka kwa mimi nakaga tunashukuru Mungu, okay. Nashukuru hiki kitu nimejifunza kwenye wakati ambao bado nipo kwenye system kwamba okay, ina maana hao watu wangu inabidi niwapunguze, niendelee na maisha yangu.